Ni mimi tu basi tu naipenda yani. It's just a vibe, yeah.
Asumani. Oh. Kwa hiyo Asumani anaweza kawa Oscar.
Yeah.
Anaweza kuwa Mpoki. Nadhani huyu ni Mpoki. Atakuwa Mpoki huyu Asumani huyu.
Au vipi?
Kabisa yani.
Ni kweli. Sema mimi hapa nilimwingiliziaga Pierre.
Okay.
Asumani Mbwegu.
Asumani tajiri. So mimi nikawa naipendaga tu kuisema.
All right. Ah, sawa. Mama, mbona kama unamwangalia Ally B kwa kumshangaa sana?
Nasemaje?
Eh.
Nasemaje?
Asumani. Pesa nyingi.
Maneno kidogo.
Wewe, pesa nyingi maneno. Hizi zile hela zote unaikaga hapa kwenye gari ni za kwako au za kujionyeshea onyeshea?
Alafu mara zote huwezi kuamini yale mabunda unakuta before sija rekodi kuna mtu kanilipa.
Yeah.
Yaani hamna bunda hata moja eti natoka naenda benki kutoa bunda ni rekodi.
Benki.
So mchongo.
Yeah. Unakuwa umetoka kuchukua mzigo.
Yaani ni bunda limeingia tit for tat, not forgive it. Papa.
Yeah.
Ni mchongo umekuja sana na hawa watoto lazima tuwa inspire, wajue hawana tuotei. Haya mabunda sio ya kuiba wala ni live kwenye kitu ambacho unakifanya. Ukiwa unaamini kama hichi kitu unakifanya kinaleta mabunda mengi, onyesha maniga ili wajue kama wewe huu mchongo sio wa kawaida.
Mm. Yeah.
Ukiamua kufanya ili kulipe na kulipa
Kwa hiyo unafanya inakulipa.
kabisa. Na nafanya kwa inspiration na maniga ya kwamba mimi sio mwizi.
Mm.
Mimi ni DJ tu na hela yangu imenyoka, haina kona kona.
Na una gig tatu, manake ulali. Manake pesa huwezi kuipata umelala. You need to work hard.
Kabisa kabisa. Yes, very hard.
Umetoka hapa hivi, una kazi, una kazi mpaka kuna kucha.
Hii yenyewe nimechukulia ni kazi.
Umeona?
Na ndio maana nimekuja ofisini, nimewahi kwenye kipindi kama mfanyakazi, kwa sababu kila opportunity ambayo mimi naipewa naitumia as opportunity ya kutafuta mchongo mwingine mkubwa zaidi.
Mm.
That is my principle. Yeah.
Okay, that's very good. Nasikia umekuwepo for a while kwenye ku DJ.
Yeah.
Lakini bado ukuwa umepata hiyo opportunity kubwa. Umejitafutaje? Umewezaje? Alafu yani umewaka.
Naweza kusema ni Mungu.
Ete.
Kwa sababu hamna kipya, ni watu tu wamechelewa kuniona.
Mm.
Lakini hizi amsha popo hizi zinazotoka miaka karibia 10 na
Ndio nimesikia
Kwa hiyo ni Mungu tu ameamua tu.
imefika time.
Alafu pia sometimes bana, ukiamua kuwa ku give up, alafu kuendelea kupush kwenye mchongo wako kama unaamini ni mkubwa, ipo siku tu watu watauelewa, alafu unaenda mjini.
Mm.
Ndio maana unakuta hata neno tu Asumani la kawaida, na kuna wanangu kibao wanaitwa Asumani Mapimbi tu Mapimbi wako huko makwao, lakini sasa hivi nimewapa jina la Asumani limekuwa kubwa.
Oh, now.